Alipata accident akapoteza memory, medulla oblongata.
Ah, usinishike, mbona nakaa hivyo?
Ambia kuja.
Na mbona hujai niambia ati uliumia? Napeleka mtu kama huyu wapi? Hata mabeshte wangu wakiona mtu anakaa hivyo, niko na mtoto na yeye, sitaki mambo yako. Anasema nini?
Ukisikia kuna pesa unaweza mpenda, hana pesa sasa hivi.
Astaki hata hiyo pesa yake acha ikae. Na vile anakaa hivyo, nampeleka wapi? Mtu mwenye atembei. Hapana, si aongei pia.
Haongei. Hautaki?
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti, eti nende kwake tufanye. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa napika na makaa, sipendi figa yake, hajaweza, nimpende ananichomea, menifika tu kwako, hataki nikoe, bado sijampenda nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dema na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia di mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na ka kufanya wina ukao wa John Cena. Mbono sasa unamukana badan. Sio fair manze, sio fair manze.
Wacha zako bro, wacha zako.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Bubu, habari? Uko salama Bubu? Watu wangu Bubu haongei. Mambo vipi? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi naitwa Johncena Silver, kama unijui make sure umeweza kusubscribe ili uweze kupata maneno mapya kila siku. Niko airport JKIA na niko na kuna kitu niliwaambia, after hii daktari akafanya mambo yake akamaliza hii akasaidia Peter. Tayari nilikuwa na mtu mwingine, unajua nilikuwa nasubiri atoke majuu, na mtu mwenyewe ndio huyu ameweza kutoka sehemu inaitwa UK, na naona hata amevaa kofia ambayo ni ya UK. Amekuwa UK, na hii kofia yako iko na alama ya Canada, ya US, kwa nini? Lakini sasa ni Bubu, mtu wetu ni Bubu. Huu tuko na Bubu leo, Bubu ndani ya nyumba. Watu wangu niko na Bubu na ni kiwete bado. Sasa Mungu naye, Mungu alifanya maajabu yake, na naamini kuwa nimemuulizia maneno kadhaa. Kuna msichana amekuwa naye na anaitwa acha niangalie, Brina, anaitwa Brina, lakini ni Bubu sasa hajui kuongea. Brina alikuwa ameniandikia niondeshe Brina, yes, kutoka Mkenya tu hapa, msichana wetu ambaye ni Mkenya amekuja kumchukua waende naye UK. UK ni nchi huko ya wazungu, so unajua ukienda huko UK huwezi kosa mshahara pa month more than 1 million. Na sasa anaweza kubadilisha maisha, ilikuwa ako sawa akiwa anampenda na ameinvest sana kwake. Kwa hiyo msichana kama anampenda wataweza kwenda naye, na kama kuna shida kidogo, nyinyi watazamaji ndio mtaamua tumsaidiaje. Na napenda sana uamuzi wenu na nawapenda sana, na kawaida yetu ni kama kawaida. Ashanionyesha picha ya msichana na msichana tayari nishajua mahali yako. Director, nataka uzoom, unajua nijui, nataka uzoom huko ugeuke, yule msichana anazunguka zunguka kutafuta mpenzi wake. Namuona huko anajaribu kuangalia angalia mpenzi wake. Yenye nilikuwa nimekuonesha. Hebu mtafute hapa, amepotea tena. Msichana huyu hapa anatafuta pia mpenzi wake. Bri, anaitwa Bri. Yes, ndio huyo. Leo tumeamua tumeenda Keumbu. Wenye hamjui Keumbu mtajua baadaye. Leo tumeamua tusaidie kijana wetu. Ametoka Kisii Land. Kijana handsome, kijana mweupe kama mzungu. Wazungu wamemwambukiza weupe. Ni sasa ninashinda sasa, ako na matatizo ya kuongea, matatizo ya kiakili bado.
Na acha tuende tutafute huyu msichana. Nawapenda sana. Na hii sasa lazima tujue, tuweze kujua anapendwa ama hapendwi, au sio? Huyu ni Bubu, huyu Bubu anashika microphone hata na wangu leo nataka ni wa surprise. Ama nifanye nimuendee mpaka direct mali yako, nione kama director anasema nimuendee nione ni surprise. Eh? Nijua na mtafuta huyu alikuwa ashamtext, hawajaongea 6 months, hawajaongea kwa simu. Acha nimtafute, nimfuate live. Sijaifanya hii ni hasa namuenda. Nikifika karibu unaangalia chini. Naongelesha Bubu. Naongelesha Bubu. Karibu nifanye road accident na Bubu. Na watu wangu nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Lazima tujue anapenda ama anapendwa ama ni sijui kama akikuona atakujua. Acha nimuulize, unajua huyu? Mimi namuendea direct. Uliza, unajua huyu? Mambo vipi? Unamjua huyu?
Mbona nakaa hivyo?
Eh?
Mbona nakaa hivyo?
Kuja nikwambie mbona anakaa hivyo.
Ah, usinishike, mbona nakaa hivyo?
Ambia kuja.
Usinishike. Mbona nakaa hivyo? Usinishike. Aongei?
Huyo mpenzi wako.
Mbona nakaa hivyo?
Acha nikupe microphone at least umuongeleshe. Ongea na yeye. Usiogope, una microphone huko.
Mambo? Aongei? Na mbona anakaa hivyo? Mbona amekaa hapa? Mbona amekaa hapa?
Kuja nikwambie. Kuja nikuelezee.
Mbona anakaa hivyo?
Unaitwa Brina?
Naitwa Brianna.
Brianna.
Eh.
Nilikuwa nimeandikiwa huyu alipata accident.
Na mbona? Eh. Eh.
Ni unamjua ni nani?
Namjua eh.
Ni nani?
Ni bibi wangu.
Allah, na unampenda?
Ah, na mbona anakaa hivyo? Ako hivyo.
Eh?
Mbona anakaa hivyo? Ako hivyo.
Huyu ni muonee huruma jamani, mpenzi wako, onea mpenzi wako huruma.
Na wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake.
Hmm? Hmm.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Hmm.
Pole.
Babe, mbona unakaa hivyo? Aongei.
Hana uwezo wa kuzungumza.
Sasa anasema nini? Na mbona amekaa hapa? Na tumeshinda tukiongea ilikuwa poa.
Huyu mliongea nini lini mwisho?
Tuliongea ilikuwa tunaongeanga kwa simu.
Miezi ngapi hivi?
Na nikimwambia nimpigie anakataa.
Mwisho ni lini?
6 months.
Se?
6 months.
6 months imeisha.
Eh.
Sasa alipata accident akaumia mguu.
Mm.
Vile nilielezewa na kuna rafiki yake wa UK alikuwa wanakaa naye UK, akaniambia alipata accident akaumia na alikuwa na request kama unaweza mshughulikia, so amefukuzwa huko, amedipotiwa.
Mm. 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 Mi hapana. Mi hapana, sitaki. Simtaki. Simtaki na simtaki. Na mbona hujai niambia ati uliumia?
Huyu hawezi ongea hata nikimwekea microphone, unaona anakupenda, anasema I love you, I love you.
Anasema nini? Mi sitaki. Napeleka mtu kama huyu wapi? Hata mabeshte wangu wakiona mtu anakaa hivyo, wataniambia aje?
Na mko na mtoto naye, sasa unaona si anaweza kuzalia mtoto bado tu.
Niko na mtoto na yeye. Mm. Sahii hapana, sahii simtaki mimi.
Na mtoto nani
Nitakaa na mtoto.
atakaa na mtoto?
Eh, usinishike. Eh, sitaki, sitaki, sitaki mambo yako. Anasema nini?
Anasema anakupenda, sogea karibu akusalimie.
Ah, simtaki, simtaki. Simtaki. Ndio maana nilikuwa nashinda nikimwambia nimpigie na kataa, so tumeshinda tu tuna chat. Eh. Mimi sitaki maneno yake. Sitaki mambo yako.
Hamtaki kabisa.
Simtaki.
Brianna.
Sitaki, sitaki. Na nyinyi akina nani by the way, sikujui.
So lazima ujue kila mtu.
Ha? Sijui na mbona mnaniuliza hizi mambo?
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Juu Nimekuja kuona bebe wangu.
Ndio sasa umemuona. Hali ilivyo ndio hiyo.
Nimemuona sasa Ah, so simtaki. Simtaki.
Kwa nini, reason ya kutomtaka ni gani?
Sasa mtu aje niambia ati ameumia aongei. Mimi sitaki.
Sasa alipata accident, akapoteza memory.
Siwezi kaa na mtu mwenye.
Medulla oblongata ikakuwa na hiyo inaitwa ile ya ndani ile ikapotea. Unajua medulla oblongata?
Eh, najua.
Buruweni.
Ah, simtaki. Nakupeleka wapi?
Hata ukimtoa kofia hapa juu amewekewa plastic.
Naweza muona?
Ukimtoa hii mvua venye kananyesha hivi ataweza zirai hapo.
Hapana, basi sitaki mambo yake. Mimi hakuna place naweza mpeleka huyu. Eh, hakuna.
Umeruka.
Eh, simtaki. Kama ni mtu huyu naweza lea tu peke yangu. Eh. Ah, simtaki.
Si umsalimie tu, si ulikuwa umemuaga?
Eh, nimemsalimia but simtaki.
Ulikuwa unafikiri anaongea?
Eh. Ameumia aongei, so nakupeleka wapi? Hata tukienda place so mi hapana.
Ukienda wapi?
Hata tukienda tuseme Kuna maneno hata siwezi ongea.
Sema tu. Ongea tu. Ongea.
Huyu hata tukienda na yeye kwa kitanda so tunafanya nini? Nitamwambia nini juu mimi hata hizi zake siwezi elewa.
Atakuandikia, atakuchorea nini kitanda kwa karatasi.
Ah, sitaki. Mimi sitaki.
Atachora kitanda kwa karatasi.
Ah, wanaume ni wengi, sitaki.
Alafu aweke arrow.
Sitaki.
Achore kimtu a point hivi kwa kitanda.
Ai, hapana. Sitaki. Sitaki. Mimi sikutaki. Anasema nini? Ah, sikupendi. Ah, sahi sikutaki.
Anasema ako na DS. Hiyo ni kama mbuzi.
Sitaki mimi.
Unajua DS ni nini?
Ah, sijui.
DS dry, S ni
Sijui.
Spe.
Oh, dress. Sitaki.
Hautaki kumtolea.
Eh, sitaki.
Uko na DS?
Sitaki. Mimi siwezi kaa na mtu mwenye anakaa hivyo.
Mwambie uko na dry spell.
Mimi nampeleka wapi mtu anakaa hivi? Simtaki.
Kama beberu.
Simtaki.
Mbuzi ya beberu.
Sikutaki na sikutaki. Hakuna place inaweza pelekana na wewe.
Kwa hivyo usiseme Mungu amemponya sahihi.
Lakini but sitaki maneno yake. Kama ni mtu huyu naweza lea peke yangu.
In case Mungu amemponya sahihi.
Sitaki, siwezi rudiana na mtu anakaa hivyo. Sasa mtu aongei, atembei. Na vile sasa na vile nilikuwa na expect tukae na yeye, sasa hizi ni nini? Eh. Hapana, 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 sitaki. Mimi acha niende. Sitaki maneno yako.
Unajua ama ni venye hana pesa, ama ukisikia kuna pesa unaweza mpenda, hana pesa sahihi.
Sitaki hata hiyo pesa yake acha ikae. Na vile anakaa hivyo, nampeleka wapi? Mtu mwenye atembei. Hapana.
Aongei.
Aongei pia. So nampeleka wapi?
Naomba tu kitu.
Ah, hapana, sitaki. Acha mimi niende.
Unaenda?
Eh, acha niende.
Sasa unataka kuiba microphone yangu enda kuuza?
Ah, acha mimi niende, sitaki maneno yake.
Nipe tu microphone yangu.
Haya. Acha mimi niende ndio hii.
Huyu mtu nini? Ama tumfuate. Tumfuate director. Tumfuate? Maana amekuwa mjeuri. Huyu anapenda hela. Huyu anapenda pesa. Hautaki? Amekukataa. Amekuruka. Mwache tu.